Neno la Bwana katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 nasema, linda moyo wako kuliko yote unayolinda, maana ndani yake zinatoka chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko yote yote unayoyajua wewe ambayo unayalinda, kwa maana ndani ya moyo wako ndiko zinakotoka chemichemi za uzima wako. Linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda, kwa maana ndani yake zinatoka chemichemi za uzima. Ndugu yangu mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unajiita mtumishi wa Mungu, kisha unamaliza siku nzima hutaki kupanda neno la Mungu ndani yako, unategemea uvune nini? Unategemea nini kitakachotoka ndani ya moyo wako? Unategemea uisikilize sauti ya Mungu namna gani? Unashinda siku nzima kwenye mitandao ya kijamii, una chat, unatizama vitu vingine vya ajabu ambavyo kuvisema hata mbele za watu ni aibu, alafu unategemea usikilize sauti ya Mungu, alafu unategemea useme kwa lugha. Ndugu yangu, lugha zingine sio za kweli, ni za mapepo. Haiwezekani kabisa. Ndani yako unapanda uovu, ndani yako unapanda vitu vya kidunia, alafu unategemea upokee vya kimungu. Ndugu yangu, kile unachokipanda ndani yako ndicho kitakachotoka. Haiwezekani upande maovu ndani yako alafu upokee mema, alafu utoe mema. Ukiharibu chemichemi ya uzima wako, ndugu yangu, ujue umeharibu maisha yako ya kiroho. Macho haya ni mlango. Kile ambacho unakipatia muda unakitizama kila wakati ndicho kitakachokaa ndani yako hicho hicho. Ukipanda neno ndani yako utakuwa na neno ndani yako, lakini ukimaliza siku nzima unatizama picha za utupu, akili zako zote zitatawaliwa na vitu vya hivyo hivyo tu. Ukitoa masikio yako kusikiliza nyimbo za kidunia, hizo hizo nyimbo za kidunia ndizo zitakazojaa ndani ya moyo wako. Ukishinda unatizama ngumi, michezo ya ngumi, ndugu yako, ndani yako ujue uko unapanda hasira na kiburi. Lakini ukipanda neno la Mungu ndani yako kila wakati, ukisikiliza sauti ya Mungu kila wakati ndani yako, ujue unapanda kitu chema ambacho kitakusaidia kesho. Siku ya leo sasa, wewe ujiulize, ni kitu gani haswa unachokipanda kwa wingi ndani ya moyo wako? Ni kitu gani ambacho unakipanda kwa wingi ndani ya moyo wako? Kitu gani ambacho unakipa nafasi kitawale moyo wako? Je, ni nyimbo za kidunia? Je, ni kitu gani ambacho unakipanda ndani ya moyo wako? Ni neno la Mungu. Apandacho mutu ndicho avunacho. Kile unachokipanda ndani yako, kile unachokipa nafasi ya kukitazama kila wakati, kile unachokiingiza ndani yako kila wakati, hicho hicho ndicho kitakachotawala moyo wako, na hayo hayo ndiyo itakuwa uzima wako, ndiyo itakuwa maisha yako, na ndiyo itakuwa starehe yako. Ukipanda neno la Mungu ndani yako, katika neno la Mungu utashiba, utashibishwa na neno la Mungu, utapata amani ukisikia neno la Mungu, utasikia furaha ukisikia neno la Mungu, utajisikia amani isiyokuwa na mfano pale unaposikia neno la Mungu na pale unaposoma neno la Mungu. Lakini ukipanda miziki ya kidunia ndani yako, ukisikia miziki ya kidunia ndio utajisikia kuwa uko katika dunia yako. Ukipanda vitu vya uchafu ndani yako, hivyo hivyo ndio utakuwa unajisikia furaha kabisa ukivifikia. Na ukienda kanisani utakuwa huna amani, kwa sababu haujapanda neno la Mungu ndani yako, kwa sababu haujapanda neno la uzima ndani yako. Ukipanda uzima utavuna uzima. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Ukilipanda ndani yako, unapanda nguvu za Mungu ndani yako, unapanda neno la Mungu ndani yako. Sasa jiulize, nini unachokipanda ndani ya moyo wako?
Nini unachokikubalia kiingie ndani ya moyo wako? Macho yako yanatazama nini kila wakati? Masikio yako yanasikiliza kitu gani kila wakati? Nani unayompa nafasi katika maisha yako? Nani uliyompa nafasi ya kuongoze? Je, ni neno la Mungu au unazitegemea akili zako mwenyewe? Unafikiri akili zako zina kitu cha kusaidia? Akili zako haziwezi kukusaidia, kwa sababu dunia hii kuna watu nawaona unafikiri ni wanadamu wenzako, lakini nakwambia ni majini, ni mapepo, ni nguvu za giza, wengine ni wachawi, na wote hao wako kwa ajili ya kukufanya wewe ushindwe kuifikia ndoto yako. Wote hao wako kwa ajili ya kukufanya wewe usikifanye kile kitu ambacho Mungu amekutuma uje kukifanya. Unafikiri dunia hii tupo tu? Hatupo tu. Vita tunavyopigana sio vya damu na nyama, lakini tunapigana na wafalme wa nguvu za giza, tunapambana na mashetani, tunapambana na mapepo. Hao hao hawawezi wakakuacha hivyo hivyo tu, hawawezi wakakuacha hivyo hivyo. Kwa hiyo leo jifunze kitu cha kupanda ndani ya maisha yako. Acha kupanda uovu ndani yako, acha kupanda miziki ya kidunia ndani yako, acha kupanda picha za utupu ndani yako, acha kumaliza siku nzima ukichati na kutizama mambo ya ajabu ajabu. Panda neno la Mungu ndani yako, itakuwa ni uzima, itakuwa ni afya katika mifupa yako, itakuwa ni ushindi maishani mwako. Panda neno la uzima katika maisha yako. Huu ni ushauri tu na kushauri. Ukiutembelea utaona mazao yake kesho, utaona ushindi wake kesho, utaona baraka zake kesho. Mungu akutendee mema na Mungu akujalie. Barikiwa sana.